Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Karibu sana mzee wetu Profesa Lwaitama, karibu mzee wetu.
Mimi nilikuwa nasikiliza tu mwanangu huyo Tundu Lissu na nimeridhika tu na maelezo yake, na napenda kuzidi kusisitiza kwamba tusishabikie mambo ya kuzomea huyo mwanachama wa CCM anaitwa Job Ndugai, ambaye ni rafiki yangu by the way, personal tu, personal friend tu. Tusimzomee sana kwa sababu alipozungumza juu ya matatizo ya hizi kukopa kopa tu, mimi nilimuona tu kama mchambuzi wa hotuba alikuwa anatoa kitu kilicho moyoni. Yaani alikuwa anajikosoa mwenyewe, anakosoa chama chake kwamba yani hii tujihadhari sana. Sasa mimi nilishangaa kwamba yani imetengeneza orchestra hii ya kumshinikiza na kumlazimisha mpaka akajiuzuru maskini. Kwanza ikamshinikiza kwamba aombe radhi, ambayo it was ridiculous, and then mpaka ikamfikisha mahali ambapo anasema najiuzuru uspika. Mimi nahisi kwamba katika ubunifu, katika mapambano ya kutafuta Tanzania mpya, hata watu waliokosea huko nyuma tukiwakusanya tukaweka pamoja, tukitafuta njia ya kuambia bana, hii Tanzania mpya itakuwa ni nafasi kwa hata kwa wale waliokuwa CCM, lakini ambayo wamekwazwa na mambo ya CCM wanakaribishwa, kwa sababu sisi hatuna mambo ya kulipiza kisasi, hatuna kwamba yani kwa sababu huyo ndugu Ndugai alimuumiza fulani na fulani. Sisi hatuko huko. Sisi shida yetu ni kwamba tuende mbele, tupate katiba mpya, tuondoe urais wa kifalme, tuondoe urais wa kiempire, tuondoe urais wa kisultani, tuondoe urais ambao unamfanya mtu eti ukikosoa sera za serikali. Kwa mfano watu wanasema eti mbona yeye muhimili wa bunge ndio ulipitisha. Hapana, yeye alikuwa anazungumza kama yeye anasema licha kwamba mimi ni sehemu ya haya yaliyopita juu ya nani mikopo, mimi nahisi sio sahihi. Sasa kwani hana haki ya kusema hivyo? Mimi kwa uzee wangu mimi nafikiri alikuwa na haki ya kusema hivyo, na wakati tunamzomea lakini tusimzodoe sana, yani tumuhurumie. Tumuhurumie tu kama Yesu alivyokuwa anasema tuwahurumie wale ambao yani mwisho wa siku wanafanana na sisi, hata kama huko nyuma walikuwa hawafanani na sisi. Kwa hiyo ndio nasema mimi nimemsikiliza mwanangu Tundu Lissu, uchambuzi wako na uchambuzi wake na uheshimu sana na ukubali, na wala sifanyi hivyo kwa ushabiki, na ukubali kwa sababu yuko kwenye njia sahihi kwa Tanzania, kwamba yani mtu akiwa hata akiwa na makosa namna gani kama huyu ndugu yetu, lakini pale anaposema kitu ambacho na sisi tunakikubali kwamba hii ukopaji huu sio sahihi, tumkubali, tusihangaike na kwamba huyu jana alifanya nini, jana aliumuiza nini. Kwa hiyo mimi nasema kwa kuhitimisha, tusikubali kuhangaika na kuzomea mheshimiwa huyu nani Ndugai. Tushangae kwamba hiki chama ambacho kimeshafilisika kabisa, yani kinamzomea hata na mtu ambaye amekitetea miaka yote, yani amejiaibisha siku zote hizi kwa ajili yake, lakini kinamtupa kama yani mpaka hata eti katibu sijui wa uhamasishaji wa Njombe huko anamzomea na chama kinakubali. Hiki ni chama kinatakiwa kisiwe madarakani. Kwa hiyo tunachohitaji, kwa ukiniuliza mimi, tunahitaji kuhangaika kutafuta mbinu za kuondoa hiki chama madarakani. Hiki chama kinaitwa CCM kiondoke madarakani, tuanze upya. Asante.
Profesa Lwaitama, mzee wetu, kuna swali tu dogo kabla hujaondoka, kwamba upo tayari kumpokea Mheshimiwa Ndugai kwenye chama chako cha Chadema?
Upo tayari? Hili linatoka kwa mbunge mstaafu wa chama cha CCM. Je, Mheshimiwa Lwaitama, uko Azaveli Lwaitama, uko tayari kumpokea Mheshimiwa Ndugai kwenye M4 CDM?
Mimi ni mwanachama wa kawaida tu wa chama cha Chadema. Kwa hiyo taratibu za kumpokea mtu anayetafuta kuwa mwanachama zinafanywa na viongozi wa kitaifa kama mwanangu Tundu Lissu. Mimi ukiniuliza kifalsafa, kama tuliwahi kumpokea hata na Lowassa kama tuliwahi kumpokea Lowassa, mimi mtu yoyote siku yoyote ambaye anasema nimeona mwanga, nimeona mwanga, naomba sasa yani nilikuwa nafikiria kichama nilichokuwa kina maana, kumbe hakina maana. Ili mradi tusonge mbele, tutafute katiba mpya, tuondoe urais wa kifalme, urais wa kisultani, tugatue mamlaka, tuwe na serikali tatu, serikali ya Zanzibar na Tanganyika na Jamhuri ya Muungano, alafu na hata na hii serikali ya Tanganyika tugatue mamlaka chini mpaka tuwe na kanda ya ziwa, wawe kanda ya ziwa au kanda ya mashariki au chochote kile tutakachoamua kwamba tuna mabunge, tuna watu waliochaguliwa. Mimi tukifika hapo, mimi nitapokea mtu yoyote. Umeelewa? Yaani mimi siko yani kwamba yani nina bifu na mtu yoyote. Ukiniuliza mimi sio kiongozi wa Chadema, si ndio bwana? Mimi nazungumza kama mimi tu. Ninachosema ni kwamba tusimkatishe tamaa mtu yoyote ambaye amekwazwa na chama chake kwa kumzomea, kwa kumdhalilisha, eti kuna eti sijui kuna sijui homa ya uchaguzi wa 25. Nani anajua? Nani ana homa ya uchaguzi wa 2025 2025? Huyu aliyesema hivyo au huyu maskini Ndugai rafiki yangu ambaye alikuwa anazungumza kitu kilichokuwa moyoni mwake kwamba hii misaada tunayopokea, hii mikopo tunayochukua, hatuwezi kuishia kwamba tunaweza tukajinadi tukapoteza uhuru. Mimi ninachosema, mimi sina ubaya na mtu yoyote, lakini shida yangu ni kwamba tufike mahali tumpokee yoyote ambaye yoyote, kama ambavyo tulimpokea Mheshimiwa Lowassa, yoyote anayetusaidia kufutilia mbali donda hii gugu la majini hili ambayo ni hatari kwa maisha yetu wote. Yaani hili gugu hili la majini hili ambayo inaitwa CCM. Mtu yoyote hata kama alikuwa CCM damu damu, akikubali kwamba tuachane na hili, twende songe mbele, tuwe kama Kenya, tuwe kama Ghana, tuwe kama mimi nitamkubali tu. Sijui nimekujibu swali lako ndugu yangu.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.